Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji. Leo nitataka kuzungumzia challenge tofauti tofauti ambazo zinaikumba sekta hii ya ufugaji wa kuku wa mayai. Hivi karibuni tumekumbwa na mfumuko wa bei za vyakula vya kuku kama pumba. Pumba kwa gunia imepanda, imekuwa bei kubwa sana. Ukija hata katika michanganyiko yake kama vile mashudu, vitamin na vingine vyote vimeweza kupanda bei kwa hali ya juu sana, na hii ni kutokana na mfumuko wa bei kwa kila kitu. Sasa tatizo linalolikumba sekta hii ya ufugaji wa kuku wa mayai imekuwa ni mojawapo na kushuka kwa bei za mayai. Sasa kwa sababu tulitegemea kupanda kwa bei za vyakula vya kuku ingeenda sambamba na kupanda kwa bei za mayai ili kufidia ule mfumuko wa bei ya vyakula ingeweza kufidiwa na kupanda kwa bei za mayai. Lakini sasa kitu kinachokuja kutokea hapo ni tofauti, na ni lazima uendelee kuwalisha kuku kama kawaida ili waweze kutaga na waweze kuishi pia, kwa sababu ukisema ubane matumizi kwenye kuwalisha chakula, hiyo inakuwa pia ni kitu kingine tofauti. Sasa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hatujajua kilio hiki tunaweza tukamlilia nani, na obvious moja kwa moja serikali kama ingekuwa inaweza ikatusikia, hiyo ndio yaweza kutusaidia kuzuia huu mfumuko wa bei za vyakula. Sio vyakula vya kuku tu, hii inaenda sambamba na sekta nyingine zote tofauti tofauti, kwa sababu uzalishaji unakuwa pale pale, lakini biashara imekuwa ni ngumu. Mayai hayauziki, mtu unazalisha mayai kwa wingi, lakini bado inakuwa ni shida.